Za kukabiliana na ugonjwa wa Fistula. Wakazi hao walipewa ushauri, uchunguzi wa kimatibabu ya Fistula, suala muhimu la kiafya ambalo limethibitishwa kuwaathiri wanawake wengi kutoka mashinani. Safina Ramadhan, mratibu wa Fistula wa shirika la Bomu, alibainisha kuwa moja ya changamoto kubwa ni ukosefu wa maelezo kuhusu Fistula miongoni mwa waathiriwa. Zaidi ya hayo, alisema kuwa gharama za usafiri ni kikwazo kikubwa kwa wanawake katika maeneo ya vijijini wanaotafuta matibabu.
Kwa sababu jambo hili hasa la Fistula, kusema ukweli, lilikuwa ni shida kubwa. Kina mama wanajificha, wengine hata ni wazee mpaka wanakufa hivyo hivyo na huo huo ugonjwa, kitu ambacho kinaweza tibiwa, lakini ni kama wanalichukulia sijui ni laana fulani ama ni kurogwa. Sa walikuwa wakifichwa ndani ya nyumba. Ukiwaambia hii kitu ina tiba, walikuwa wanaona ni kama ambayo ni miujiza. Lakini kulingana sasa na hawa ambao sasa wameenda wametibiwa, wamerudi, wanatoa ushuhuda. Sasa watu wameanza kufahamu kwamba kumbe hata hii ni kitu kidogo ambacho kinaweza kutibiwa na ikarudi.
Idadi ya wakina mama ambao tumeweza kuwafikia kaunti ya Pwani, Coast Province, unakuta ni takriban zaidi ya wamama 500 kwa sasa hivi, na hao wametoka katika kaunti zote sita ambazo nimezitangulia kutaja. Sema kweli, huku nyanjani changamoto kuu ni habari kumfikia yule mama kule nyanjani. Mara ya kwanza ilikuwa vigumu kidogo, kwa sababu walikoko hawana habari kwamba hata hiyo shida ya Fistula yuko nayo.
Naweza fikia huo wakati wa kujifungua ikawa inatoka ile nyumba, badala ya yule mtoto hajatoka, natoka tayari ile nyumba, kumbe ni ile njia ilifunguka. Lakini ilikuwa sijui niko na hiyo tabu ya kwamba njia ilifunguka. Nikapata matatizo pia hata kwa nyumba yangu, maanake hata bwanangu pia alikuwa anasema labda niko na wanaume wa kando. Lakini saa hii niko sawa, nilitibiwa na nilipona.
Kwingineko.